Hujambo mtazamaji popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba siku ya leo inakuendea vyema ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2018. Karibu kwa taarifa za Mbiu Wikendi. Jina langu ni Mary Kilobi. Na mtazamaji, serikali sasa inasema mawaziri wote bado watasalia ofisini hadi Rais Uhuru Kenyatta atakapokamilisha shughuli ya kuteua baraza kamili la mawaziri. Ni taarifa ya msemaji wa Ikulu Manoah Esipisu imesema kwamba mawaziri hao wataendelea kufanya kazi kwa sasa licha ya rais kutangaza kwamba ni mawaziri 6 pekee ambao watasalia kwenye nyadhifa zao. Haya yanajiri huku kiongozi wa wengi katika bunge la taifa Aden Duale akisema kwamba mawaziri 6 waliobakishwa ofisini hawatapitia zoezi la mchujo na ukaguzi wowote wa, wa umma.
Parliament in the last session of last year have passed a motion exempting the Speaker of the National Assembly from recalling the House merely for reading the names or merely conveying the message of the President to the House and sending those names to the respective committees, which is one, the Committee on Appointment that will vet cabinet secretaries, and the Committee on Defense and Foreign Relations that will vet the diplomatic appointment that the President made yesterday in the name of posting Lawrence Lenayapa to the Netherlands. That motion has exempted the Speaker from calling the House. So once we receive the names on Monday from the President, what the Speaker will do is that he will transmit those names directly to those two committees, the Committee of Appointment and the Committee on Defense and Foreign Relations, so that they do public participation and vet those individuals and call the House for a special sitting to either approve or reject those names within the 14 days window.
Uteuzi wa aliyekuwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko kuwa waziri umepokelewa kwa shangwe na wakazi pamoja na viongozi wa kaunti ya Kajiado. Baadhi ya viongozi wakiongozwa na gavana Joseph Ole Lenku wanasema jamii ya Wamasai ilihitaji pakubwa uwakilishi hasa kufuatia kifo cha aliyekuwa waziri Joseph Nkaissery. Aidha, pia ni imani ya wakazi kwamba Tobiko ambaye wadhifa wake bado haujatajwa atapewa wizara yenye ushawishi mkubwa serikalini.
He has never and never forgotten the Maasai community. We will continue to support this government, behind this government, for many, many things that this government have done for the Maasai community. Secondly, the person who has been nominated to the cabinet is the right person to the Maa community from Kajiado County, the Narok County, Samburu, and all Maa community in the Republic of Kenya.
On a very general perspective, it's very, very balanced. It represents the various interest groups, communities, regions, and different professions. And so as the governor of Kajiado and as people of Kajiado County, on their behalf, I want to congratulate the president. I want to say that the men and women nominated by the president, I'm sure, will deliver his vision for a prosperous Kenya, to mitigate the gaps we face as a country. And so my congratulations. We are very pleased to see one of our own, Tobiko Keriako. I'm happy for my former colleagues.
The likes of Balala, Rotich, Keter, and so on. It is a good day. It's a good way to start the year. This is definitely going to be a good year for us pastoralists with the rains coming in January, which is very, very unusual. We expect this year to be good. Definitely it's going to be a year of more focus on development, less focus on politics, because that is what people of Kenya are saying.
Na wabunge wawili kutoka maeneo ya North Rift wamempongeza Rais Uhuru Kenyatta kwa kuwakaribisha ama kuwabakisha serikalini mawaziri Charles Keter na Henry Rotich. Mbunge wa Moiben Silas Tiren na mwenzake wa Ainabkoi William Chepkut waliokuwa wakizungumza mjini Eldoret wamesema hii ni ishara kwamba mawaziri hao ni wachapakazi.
A few cabinet ministers who are there have been named, or rather have been allowed to continue in the next cabinet, and we are very grateful for the president for what he has done. I think it is a good sign that those people who performed their duties or who did their work well have been retained, and we thank the principals for doing their work.
Being very loyal, we are going to approve, since it is our constitutional mandate to vet cabinet secretaries. We are going to approve.
Serikali ya kaunti ya Siaya imetoa tahadhari kufuatia kuzuka kwa ugonjwa wa kipindupindu katika maeneo ya Alego na Usonga. Mtu mmoja tayari amefariki huku wengine 6 wakilazwa katika hospitali ya rufaa ya Siaya tangu kuripotiwa kwa ugonjwa huo mapema mwaka huu. Katika taarifa yake, mkurugenzi wa afya katika kaunti hiyo Daktari Stephen Omondi amewataka wenyeji ambao wanatumia maji kutoka mito Orombe na Fuludhi kuhakikisha kwamba wameyachemsha au kuyatia dawa maji ya kunywa kabla ya kuyatumia.
Affected in this current outbreak are Pala Village in southeast Alego, Ralak Village, Una Village, and Usula Village in North Alego. A case was also reported in Kominya Kalaka of West Alego. The County Referral Hospital, we have set up cholera treatment units. We are working with our partners, UNICEF, Red Cross, and Care Kenya to set up these cholera treatment units. We have special cholera beds that the patients are using, together with the special attention that is needed in those particular units.
Mazishi ya msomi na mtafiti tajika Profesa Calestous Juma hatimaye yamefanyika nyumbani kwake katika kaunti ya Busia. Profesa Juma aliaga dunia akiwa Marekani, mahali alipopata elimu ya juu na pia kufanya kazi ya uhadhiri na utafiti. Viongozi kadhaa walihudhuria mazishi hayo wakisifia kwa kujitolea kuboresha maisha ulimwenguni kupitia sayansi na utafiti. Profesa Juma amemwacha mjane na mwana wa kiume.
And one thing that I admired about Calestous is his admiration for education. What has not been mentioned is that he was the first student at Port Victoria Boys to score a very strong Division 1. Very strong. I doubt whether that record has been broken.
So we stand here to bury one of our greatest sons, not just as the Mulembe nation, but as the nation of Kenya. It shows you that people can come from very humble beginnings and scale the ladder of academia to the top. That is what Professor was. So as we bury Professor, we look at our country. Why I respected people like Professor, not even known in the manner they should, or acknowledged in the manner they should in their motherland.
Another thing which Juma is, is Juma is a true nationalist. He comes from Budalangi, but he'll be talking about Africa, not even about Kenya. So he is a man who wanted to unite the people and to show That African people can actually develop Africa. An Afro-optimist like myself, not Afro-pessimist.
Mola ailaze roho yake mahali pema. Tukiendelea na taarifa zetu, waumini wa kanisa Katoliki wanazidi kuomboleza kifo cha Askofu Emmanuel Barbara wa jimbo la Malindi ambaye alifariki nyumbani kwake jana asubuhi. Habari za kifo cha askofu huyu zilijulikana alipokosa kufika kuongoza misa asubuhi, na viongozi wa kanisa walipobaini hilo walienda katika nyumba yake na kumpata amefariki. Askofu mkuu wa Mombasa Martin Kivuva Musonde aliongoza misa ya kumkumbuka Askofu Barbara ambaye alihudumu katika jimbo hilo kwa miaka 6.
Planning to do many things, called the doctor, we agreed, and the doctor came and confirmed he's no more, he's gone to the Lord. And then all the other things that followed afterwards, we were following each other. In between that, coincidentally, I had a meeting in the house with some of our priests. He said, no, this meeting does not take on, we must move to Malindi. So we're here to condole with you. Kumwambia Mungu kama alimwambia Yobu, Mungu ulitupa, Mungu umechukua, jina lako litukuzwe.
Wakazi wa eneo la Kitengela, kaunti ya Kajiado sasa wanalalamikia kuhangaishwa na tumbili ambao wanasemekana kuharibu mimea na hata kuwasumbua watu. Walioathirika sana ni wakulima, watoto na akina mama ambao tumbili hao huwapa wakati mgumu hata wakiwatupia mawe.
Tumbili maeneo ya Kitengela wakifanya sarakasi zao mitini. Wanaposhuka chini, tumbili hao hugeuka kero, si kwa binadamu, si kwa mimea shambani.
Wameharibu mahindi bishi na wameharibu maembe.
Wakazi wanasema matarajio yao ya mazao mazuri msimu huu sasa yamefifia baada ya ujio wa tumbili.
Maembe yetu ilikuwa imetoka vizuri sana, lakini yote sasa wamekula na hatujui tutafanya namna gani.
Mbali na kuathiri kilimo, ujasiri wa tumbili hao sasa pia unavuruga shughuli za masomo na maisha ya watu wa kawaida.
Wanarushia watoto mawe na ni hatari kwa sababu hata wakina mama wale wako hapa hawawezi wakawatoa kwa shamba, na tunaogopa ya kwamba pengine wanaweza fanya gharama kubwa sana kwa hawa watoto.
Wakazi sasa wameomba shirika la huduma kwa wanyamapori KWS kuchukua hatua, sio tu kwa tumbili ila pia kwa simba, ndovu, nyani na fisi ambao sasa wameamua kutoka porini na kufanya matembezi ya mara kwa mara kwenye makazi ya binadamu.
Waondolewe haraka na KWS na pia wajue vile tulipa hiyo gharama.
Mark Namaswa, KTN News.
Tukielekea nchini Tanzania, Benki Kuu ya Tanzania imezifunga benki 5 nchini humo kwa kukosa mtaji elekezi wa dola za Marekani 900,000, huku benki nyingine 3 zilizowekwa katika uangalizi wa miezi 6 kutimiza vigezo vya mtaji, na zikishindwa kutimiza basi zitafungwa mara moja. Mwanahabari wetu Rajab Hassan na taarifa zaidi kutoka Dar es Salaam nchini Tanzania.
Uamuzi uliotolewa na Benki Kuu ya Tanzania wa kufuta leseni za benki tano nchini unawapa wakati mgumu wamiliki wa mabenki na wenye amana katika benki hizo zinazotajwa kutopea katika ukata. Hii ni moja ya benki tano zilizopoteza leseni kwa kuwa na mtaji ulio chini ya dola za Marekani 900,000. Nyingine nne ni Efata Bank Limited, Njombe Community Bank Limited, Kagera Farmers Cooperative Bank Limited na Meru Community Bank Limited. Lakini mtaalamu wa uchumi katika shule hii ameiambia KTN News kuwa uamuzi huo ni sahihi kwa afya ya uchumi wa Tanzania na hautakuwa na hasara ya kutisha katika sekta ya fedha nchini.
Kama mtaji ni mdogo, ni wazi kwa vyovyote vile, pamoja na kuwepo kwa bima ya benki, lakini bado ni kwamba benki hizi zitashindwa kufanya vizuri zaidi. Na unaweza kukuta usumbufu mwingine kwa wateja unaweza kutokana na uwezo mdogo wa hizi benki Katika kuwahudumia wateja. Kwa hiyo nafikiri kwa maana ya afya ya taasisi ya fedha inaweza kuwa kweli ni kitu kigumu kidogo, lakini pia inaweza kuwa ni njia nzuri pia kwa namna fulani, kwa sababu wateja hao kwa vyote vile watajiunga kwenye benki ambazo zina afya zaidi na wataishi kwa amani zaidi.
Mabenki haya kukosa mtaji imetajwa kuwa ishara mbaya ya kudorora kwa mzunguko wa kukopa na kukopesha kutokana na sekta binafsi kuwa katika kipindi kigumu cha biashara. Lakini gavana anayemaliza muda wake Benno Ndulu amesalia na msimamo kuwa uchumi wa taifa hili la Afrika Mashariki ni thabiti. Katika hatua hii, wateja wenye amana katika benki zilizofungwa watakabiliwa na usumbufu.
Kwa vyovyote vile, moja kwa moja kwa wateja ambao wamekuwa katika hizi benki, hizi taasisi, kwa vyovyote vile wameathirika, na inawezekana wameathirika kisaikolojia, lakini pia kwa ujumla watakuwa wanapoteza muda mrefu sana katika kuhakikisha kwamba fedha zao zinapatikana.
Pia Benki Kuu ya Tanzania imeziweka benki nyingine tatu katika kipindi cha uangalizi kwa miezi 6 kukidhi kiwango elekezi cha mtaji wa dola za Marekani 900,000, na zikishindwa kufanya hivyo zitafungwa. Rajab Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Na baraza la wazee wa Kimeru la Njuri Ncheke limetangaza kuunga mkono kubadilishwa jina kwa kaunti ya Meru na Tharaka Nithi. Wazee wa baraza hilo wanasema hiyo ndio njia pekee ambayo itasaidia kuwakilisha hali halisi ya watu wa jamii ya Wameru ambao wanaishi katika maeneo hayo.
Has not completed appointing his cabinet, and he has all the powers to do what he would like to do because we elected him as our leader. So as a professional, I would like to say that he is consulting. I believe he is a consultant, and he will continue consulting in order to get the right people who will work with him. And so I wouldn't like to say there was any error, because he played his role as our president.